Mungu ni nani? Swali hilo zuri. Kuna mambo ya kujibu mengi kwa swali hilo. Watu wengine wanasema Mungu hayupo. Jibu la maswali yote inatokana na jinsi unavyoishi na watu hao na jinsi unavyofikiria siku za usoni. Imani yetu itatokana na jinsi tunavyomwabudu Mungu. Au tunajiabudu wenyewe. Kama tunamupenda Mungu inatupasa na kuwapenda watu. Tuna dini tatu kubwa duniani, lakini dini hizo zinapingana kwa sababu hiyo dini hizo si za kweli. Ni ngoja nikuulize. Waamini wanasema Mungu alikufa kwa ajili ya watu. Islamu wanasema kwamba mwanadamu anakufa kwa ajili ya Mungu. Hindu wanasema mtu ndiye anamfanyia Mungu kwa kufikiria kwake. Waamini wanasema Mungu alimfanya mwanadamu. Islamu wanajiabudu, Hindu wanajiabudu. Waamini neema ya Mungu. Wanajiabudu na wewe kujaribu kufanana kwa Mungu kile ambacho Mungu amekifanya kwa wewe. Neema ni Mungu kufanyia kwa nini huwezi kufanyia wewe mwenyewe? Waokolewa kwa neema ya Mungu na imani si kwa nguvu zako. Soma Waefeso. Sisi sote tunatenda dhambi. Dhambi kubwa niliyokuwa nimeifanya ni kukataa kumpokea Mwokozi Yesu Kristo. Kuchagua kwangu kwema ndani ya maisha yangu nilimpokea Mwokozi Yesu. Alimuuliza Petro, "Ninyi mnaniita nani?" Mnasema Yesu Kristo ni nani? Soma Mathayo. Ushuhuda wako ni wa thamani sana, unaonyesha picha yako ilivyo sasa na kuendelea. Ninyi mnasema kuwa na nani? Yesu anakupenda.